Kwa majina ni Waziri Kuria, waziri wa biashara hapa Nakuru, na leo ama mwendo wa saa 8 leo ya usiku tuliweza kupata simu kutoka kwa wakaaji na pia komanda wa polisi hapa Nakuru County eti kwamba kuna moto mkubwa ambao ulikuwa umezuka katika maeneo haya ya Barnabas, na kwa sababu gavana wetu Susan Kihika alikuwa tayari ameshaandaa komiti ya kupigana na majanga, tukaweza kuingia katika mara moja, tukaweza kuactivate ile komiti mara moja, tukaweza kumobilize our fire brigade kutoka Nakuru County, kutoka Kenya Pipeline, kutoka kwa wanajeshi, kutoka Comply, na kila mtu akaweza kuja hapa ili kuweza kupigana na janga hili, kwa sababu haikuwa rahisi, kwa sababu ilikuwa ni lori ambayo ilikuwa na imebeba mafuta ambayo iliweza kulipuka. Kwa hivyo ilibidi tutafute wale ambao pia wako na ile chemical ya kusaidia kuzima moto, na nashukuru sana kwa sababu kila mtu aliweza kuja pamoja na tukaweza kupigana na hili janga, na tunashukuru sana. So far hatujaweza kuambiwa kama kuna majeruhi, lakini moto umeweza kuzimwa, na tunaambia sasa watu wa Nakuru mambo iko sawa, na pia katika hii maeneo ya Barnabas sasa mambo iko sawa, watu wanaweza endelea na biashara zao kama kawaida.
Ujumbe wako to the public kijumla kwa mambo kwa hatari kama haya.
Kidogo nimeona changamoto kidogo, wananchi wetu wanapoona disaster ama moto unatokea ama mambo yanatokea, wanapenda kukaribia sana mahali ambapo tukio limetokea. Kwa hivyo ningewaomba wakati mwingine, wakati kuna mambo kama haya waweze tu kusonga mbali kidogo na janga, especially mambo kama ya mafuta, na kwa sababu mafuta ni highly flammable, lakini tunaendelea kujifunza kama Wakenya na natumai ya kwamba wakati mwingine watu wataweza kusonga mbali kidogo na mambo ambayo ya mambo ya hatari kama haya. Kwa hivyo ni maombi yangu kwa watu wa Nakuru, jambo kama hili likitokea, wanakubali kuongozwa na polisi na walinda usalama na kila mtu ambaye anahusika katika mambo haya ya kudhibiti matukio kama haya.
Na unaweza sema nini kuhusu coordination ambayo imetokea katikati ya wananchi na
Na serikali. Kwanza kabisa ni kushukuru Governor Susan Kihika kwa sababu alipoingia alitengeneza komiti ya disaster hapa Nakuru County, na sasa imekuwa rahisi sana kwa sababu kila kiongozi, kuna viongozi wa kila sub county ambao wamepatiwa majukumu ya kuangalia mambo kama haya ama majanga kama haya. Kwa hivyo coordination imekuwa mzuri kwa sababu hiyo kazi ambayo alifanya, na pia tumekuwa na hata WhatsApp group ya mambo kama haya, na ndio maana imekuwa rahisi sana kwetu sisi kama serikali ya county kukabiliana na janga hili.
Majina naitwa Halid, nafanya kwa shirika la zimamoto ya Kenya Pipeline. Tuliitwa saa 8:15 hivi tukiwa tumeambiwa magari manne zimeshika moto. Tukaja hapa mbio, we mobilized, we came to site, but we thank God there is no casualty, but we have managed to contain the fire. The four trucks, two were carrying diesel and two were carrying super. We've managed to extinguish the super trucks. Right now we are handling the diesel fire trucks, which are two, and we are handling now the smoldering fire. We've used the method called foam suppression system, where we've poured foam on the burning trucks, therefore eliminating oxygen and then extinguishing the fires in both the trucks.
Kwa hii hasara ambayo imetokea, unaona imeweza kujumuisha magari mangapi?
Hasara ambayo imetokea, magari manne so far zimechomeka ya mafuta na kanta moja ambayo ilikuwa imewekwa hapo karibu na hizo magari za mafuta na gari nyingine pale. So far six trucks zimechomeka.
Na kuna information yoyote ambayo mmepata kuhusiana na magari haya ya mafuta? Je, yalikuwa na mafuta ama kuna ile information ambayo mmepata?
Kulingana na ile taarifa ambayo tumepata ni kwamba magari yote manne zilikuwa zimejaa mafuta. Ndio maana nimesema mbili zilikuwa zimebeba super na mbili zilikuwa zimebeba diesel.
Na imekuwaje? Ni hali ya kawaida kwamba tunajua eneo hii ni hatari sana. Je, is it possible under all that heat hazikuweza kuexplode?
Hazikuweza explode because of our first response when we arrived on the scene, we first of all cooled the trucks to avoid explosion, to avoid the trucks exploding. After successfully cooling the trucks, that is when we embarked on extinguishing the fire by the use of pouring foam on the trucks. Had we not cooled the trucks, all of them could have exploded. So we cooled the trucks first before we started pouring foam on the trucks.
Ungependa kujulisha aje member of the public since wamekuwa hapa wakijaribu pia kusaidia? Je, maeneo kama haya ya hatari ungeweza kuwahimiza namna gani?
I would really want to appreciate the members of the public who are gathered here, because for the first time I saw a very well coordinated support from the members of the public, and they were all supportive and they took their safety as a matter of priority. Even when we were extending the fire, they were clear out of the harm's way. So I really want to appreciate the members of public who came here. And probably in future, my advice to them, whenever such kind of incidences occur, please let's stay away, because there are chances of the trucks exploding because they are full of product. So what they have done is just commendable. They kept distance. And one thing important to note is that they did the proper crowd control, because as you can see, there is no presence of any police people to control the crowd. They took it upon themselves to control the crowd, and on that I really want to commend them.
Thank you sana. Asante sana kwa muda wako. Wananchi wanajaribu kusaidiana na disaster rescue team. Hii ni post ya stima. Hapa palikuwa na transformer already, ni kama ililipuka na it's no longer there. Ya wananchi wanasaidiana na wazima moto.
Kwa majina naitwa Wilson Gathogo. Naona sasa vile gari ya pipeline imefika hapa, wameanza kutumia foam na naona moto inaelekea kuzimika. Wakisaidiana na ile gari ya Comprise, sasa naona moto itaisha.
Ni magari ngapi iko hapa already?
Magari zenye zimeungua ni gari 6, so zenye ni confirmed ni karibu 7. Sasa unless tugoje moto ishe kabisa ndio tuweze kuona vizuri.
Na saizi ni kama moto inaisha sasa.
In the next like 20 minutes wakiendelea hivyo wakisaidiana na hiyo ya Comprise, moto itakuwa imeisha. Juu tayari gari mbili zimezimika, sasa yenye inaonekana ikiwaka ni moja.